Mstari wa 7 Biblia inasema hivi: usiku ule Mungu akamtokea Suleiman. Kila mtu apige kelele, sema roho za usiku.
Roho za usiku.
Ongea kama mtumishi.
Roho za usiku.
Ikiwa sio za Mungu.
Ikiwa sio za Mungu.
Sijasikia mtu mmoja anasema.
Ikiwa sio za Mungu.
Hazitanipa mafunuo.
Hazitanipa mafunuo.
Hazitanipa maono.
Hazitanipa maono.
Hazitanipa sauti.
Hazitanipa sauti.
Kwa jina la Yesu. Suleiman.
Mimi ni Suleiman.
Roho za saa ngapi?
Za usiku.
Za usiku. Niangalie vizuri. Tazama. Utasoma hata nyumbani kwako. Angalia. Roho za usiku ni roho zinazokuja na giza, au ni roho zinazokuja bila wewe kuziona, na zikitokea zinapanda, zinaotesha na zinasubiri kitokee. Na roho za usiku hazitokei ikiwa hauna utulivu. Wakati umelala fofofo, ndipo nasikia mtu mmoja anasema, ninaota watu wakiwa makaburini, ninaota watu wakiwa wanapita, ninaota watu wakiwa wananifukuza. Haoti mchana, anaota wakati usiku. Maanake hizo roho zinafukuza vitu, zinafukuza nyota, zinafukuza wabarikiwa, zinafukuza matajiri. Lakini mimi nasema katika jina la Yesu, watakapotokea usiku hawatakupiga kwenye nyota, hawatakupiga kwenye utajiri, hawatakupiga kwenye malengo, hawatakupiga saa ya majibu. Kitakachotokea, siwezi kukusaidia mchana ikiwa asubuhi uliamka na vya kuzimu. Haleluya. Hayupo mtu aliyepigwa mchana. Shetani hataki nuru, shetani hataki neema, shetani anataka saa ya kushindwa. Mimi nasema kataa kushindwa ili nuru itokee. Na Suleimani akiwa amekaa, Biblia inasema usiku ule, hebu nisaidie kusoma.
Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba utakalo nikupe.
Saa ngapi?
Usiku.
Omba
utakalo.
Wakati watu wamelala. Wakati watu hawapo. Hakikisha mtesi wako amelala. Unaweza kunielewesha nimesemaje mama? Vita. Ukiona vita nyamaza kimya. Alafu toka usiku wakati wamenyamaza kimya. Sikiliza, mchawi hatoki saa 7 mchana. Anatokea wakati umelala fofofo. Ndio anaenda kwenye hilo duka lako kisha. Na tunaomba Mungu apige hapo msumari akienda kufanya hivi. Akutane nacho. Lakini utasema mimi siendaje hapo usiku. Wanaendaga wao. Na Suleiman anachosema, nahitaji majibu wakati wa nataka niongee na Bwana, nataka nimjue Yesu, nataka Bwana afanye kusudi lake. Mimi najua mchana wananipiga kwa vile wanavyoviona, lakini usiku nilikuwa nimetulia, wanataka wanipige. Usiku wakati ninamtafuta Bwana, wakati wanafanya na wenyewe wanakuja, wenyewe kuangalia amekaje na vigezo na masharti. Unapigwaje na mtu ambaye hajavaa nguo? Unapigwaje na mtu ambaye hata ukitokea sasa hivi anaenda kujificha, lakini saa hiyo ndio watu wanatokea kuja kukuzima. Piga kelele, sema maendeleo ya nyumbani kwangu.
Maendeleo nyumbani kwangu.
Nataka sauti leo.
Maendeleo nyumbani kwangu.
Ikiwa anayapiga usiku,
Ikiwa anayapiga usiku, Natokea mimi.
natokea mimi. Saa ngapi?
Usiku.
Saa ngapi?
Usiku.
Tokea. Watokee. Alafu simama mbele za Bwana kwa ujasiri. Hata buni likifanya sema huyo ndege kama ndege wengine hawatapita hapa. Iwe wanatumia paka, wanatumia panya. Wachawi kutumia hizo nyumba ni dakika moja, maana panya anaingia ila mchawi aingie. Majira ya usiku ndio majira ya kutengeneza roho. Usitengeneze roho wakati unakuwa unapilika. Sawa, umenyamaza kimya, nyanyuka wakati unaona usingizi umekaza kabisa. Hapo ndipo maadui wanainuka. Wakati unasikia usingizi mzito, katiza usingizi kwa imani. Mwambie Bwana, naomba. Hata kama naomba nikisema Bwana, nasikia kama nitakufa, nitakufa. Nyanyuka, kuna sauti utasema sitakufa, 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 sitakufa. Kuna saa sauti yako itatoka tu.
Kesho lako la usiku ukiomba maombi ya majibu. Mungu hujibu usiku. Bwana hutokea wakati dunia imenyamaza kimya. Omba roho. Na hapo utamsikia Sulemani anasema usiku ukiamka usiombe kwa ajili ya maadui kupigwa kisasi. Usiombe hivyo. Na Sulemani hapa anakataa. Anasema saa hiyo ya kuomba lolote, usione maadui zako, usiombee kisasi, omba lolote unalolitaka. Sio wakati wa kulipa kisasi. Mungu nimeamka sasa nakamata hiyo roho. Mungu najua nazunguka hiyo madhabahu, nazunguka. Utakutana nacho. Lakini malaika wanapanda nao na kushuka. Kwa sababu malaika usiku, mimi niko kwa mlango, lakini hapa malaika wameweka kituo, wanafanyaga vikao hapa.
Amina.
Hebu mkumbushe jirani yako, mwambie kikao cha malaika. Na lazima wewe unaelelewa na Suleiman, lazima siku moja wakuone tofauti nao. Lazima siku moja wajue wewe haulali. Hivi nakuaje wewe muombaji unaota kabisa unatafuna, mara kuletee mpira wa kufunga baskeli ndio unautafuna. Na wanajua mpaka kesho hamna lolote, hamna lolote. Na ikifika asubuhi unasikia kunauma. Nini kimetokea? Roho za usiku lazima zimuondoke mtakatifu.
Amen.
Anayetaka kuwa tajiri, usiombe unavyoviona, omba usiku unachokitaka. Usiombe kwa tamaa, zuia macho ya tamaa yasikupeleke kwenye malengo, bali vya usiku vitoke kwenye kichwa.
Amina.
Tafuta majibu yako ukiwa umenyamaza kimya. Naomba niache mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka mikono yako juu namna hii. Pandisha sasa. Sema vile vya usiku.
Vile vya usiku.
Nipe uwezo wa kuviona.
Nipe uwezo wa kuviona.
Sema tena, navaa miwani.
Navaa miwani.
Vile vya usiku.
Vile vya usiku.
Nipe macho.
Nipe macho Ya kuviona.
ya kuviona. Nimepiga makofi vizuri kabisa. Napasua macho ya mzimu ili wasini. Navunja roho za mwenye wivu. Napasua macho ya mwenye wivu. Mwenye wivu hafanyi vita mpaka aone kama unamzidi. Sikiliza, huduma, ukiona huduma, usione mchungaji, ona nguvu ndani yake.
Amen.
Hawezi kuvuka kwa jinsi unavyoomba. Yaani ukimwona mchungaji, yeye sio kama wewe. Akisimama ni mtu anayepambana na vita usiku na mchana. Maana kuna watu wanataka chemchemi wasikute kesho. Nikilala nitaingia majaribuni. Angalia kitu Yesu anasema, ombeni msiingie. Mbona mnalala? Muulize jirani yako hivi. Mbona? Maana yake jaribu linako vunja roho usingizi. Sema pale kazini nikikaa.
Pale kazini nikikaa.
Ongea kwa ujasiri.
Pale kazini nikikaa.
Nakataa roho ya usingizi.
Nakataa roho ya usingizi.
Nakataa roho ya kushindwa.
Nakataa roho ya kushindwa.
Nakataa roho ya mauti.
Nakataa roho Hawatanivizia.
Hawatanivizia wakati nimelala.
Wakati nimelala.
Nakuona hata kama huwezi kuamka, lakini nakuona hapo ni kulala. Nakuona ndio kulala. Nakuona. Juzi usiku nilipigia Mama Sale simu. Iko.